Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Mambo vipi Tanzania? Karibu sana mtazamaji wa Top Plus TV. Kwa wewe ambaye unatazama ni channel namba 116 kupitia kingamuzi cha Star Times Continental Decoder channel namba 29, lakini pia kwenye kingamuzi cha Azam unatupata kwenye Others Channel, channel namba 7. Karibu sana katika exclusive interview, na leo hii niko na mshikaji wangu hapa ambaye hivi sasa pia na moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri, lakini hivi kati pia alishaachia EP yake, tutakuja kureview huko pia. Kuna mambo mengi ambayo ameyafanya katika muziki huu wa kizazi kipya maarufu kama Bongo Flava, akiwa anafanya katika miondoko tofauti tofauti. Mimi naitwa Freedom Dickson Leyoko, karibu kuungana nami mpaka mwisho wa exclusive interview hii. Kwa hiyo ambaye unatazama kupitia YouTube ni Top Plus TV Tanzania, moja kwa moja unakuwa unatupata, lakini kwenye Instagram kule pia unatupata kwa jina hilo hilo. Nimkaribishe bwana
Dompa.
Dompa.
Yeah.
Bwana wewe bwana, kwanza jina lako kidogo linakuwa lina changes sana.
Ina utata.
Tuanze mwanzo. Mwanzo niliona Pablo.
Naam, naam.
Baadaye ukaja ukabadilisha, ukaanza Dom Pablo.
Dompa. Yeah.
Baadaye ukaja sasa hivi sasa hivi Dompa.
Dompa. Yeah.
Hizo changes zinatokana na nini? Au kutokana na vile vitu ambavyo unavifanya afu mwisho wa siku ukaona bwana tukae humo kwanza?
Na unajua majina haya kidogo yanakuwa yanaleta kiulizo. Unajua Pablo wengi wanajiita Pablo Pablo. Japokuwa mimi ni Domi Pablo, lakini kuna Pablo Director.
Okay.
Ukiingia kwenye kurasa mbalimbali Facebook za kijamii nini, Pablo wengi sana.
Wako wengi sana.
Kwa hiyo nikawa naona mimi ni Domi Pablo, najitofautishaje katika Domi nikachukua Do, Pablo nikachukua Dom Pa. Kwa hiyo Domi Pablo.
Dompa. Okay.
Yeah, yani di Dom alafu Pa, Domi Pablo. Kwa hiyo Dompa bado still ni Domi Pablo.
Okay, sawa.
Yeah, ndio.
Bwana, kama ulivyomsikia ni Dompa kama kawaida. Hivi sasa anatisha sana kwa jina hilo. Bwana, karibu sana kwenye exclusive interview.
Nashukuru sana.
Nimefurahi pia kukuona. Tumekuwa mara kadhaa tukichati na imekuwa poa sana.
Nashukuru sana sana sana.
Hivi karibuni umeachia kazi mpya ambayo baadaye pia tutakuja kuizungumzia hapo.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Lakini tuanze harakati kwa jumla za muziki jinsi ambavyo zipo. Hem, niambie aina gani ya muziki hasa ambayo unaifurahia kuifanya? Na kuona unagusagusa bwana.
Na enjoy sana nikifanya hip hop.
Ukifanya hip hop.
Mi ni rapper. Kwa hiyo kiwa katika miondoko hip hop huwa na enjoy sana beats, styles mbalimbali naweza kuswitch.
Okay. Okay.
Lakini miondoko tofauti kwa sababu rapper ni tunasema ni mtu wa kufokafoka. Kwa hiyo mdundo wowote unaokuja mbele yangu mimi napita.
Okay.
Lakini nakuwa comfortable sana inapokuja kwenye mziki wa hip hop. Yaani ndo
Okay. Na kama uko huko kwenye muziki wa rap na unapenda kufanya hivyo pia, kuna watu gani ambao wanakuvutia kwenye game ambao mara nyingi pia umekuwa ukiwatazama kazi zao, jinsi ambavyo wanakuwa wanapita kibongo bongo?
na
Kuna nani ambaye hasa anakuwa anakuvutia zaidi?
nikiangalia bongo ni wengi, lakini mtu ambaye kwa sasa namsikiliza sana Jmo, namsikiliza sana Conboi, namsikiliza Young Lunya, lakini all in all alonivutia sana mimi kufanya rapping style hii alikuwa ni Chidi Benz na Professor J.
Yeah. Okay.
Yani hao ndio nilikuwa na kama kioo changu.
Kioo chako, yeah, sure.
Ndio.
Big up sana. Na ni bado watu ambao mpaka hii leo wanavutia sana kwenye uandishi, jinsi ambavyo wanakuwa wanapita. Kwa hiyo ni chaguo jema pia.
Sasa.
Sawa. Bana, nimeona ilikuwa ni miezi 10 kama iliyopita uliachia ile Singeli City EP.
Naam, EP.
Na hii sasa sijajua kwanza kwa nini uliamua kwanza kuita Singeli City. Na maudhui ya nyimbo nyingi of course zilikuwa kwenye Singeli, lakini ilikuwepo ni Singeli fulani hivi ya kurap ile, ambayo kwa sasa hivi pia naweza nikasema mtu ambaye amejaribu kufanya hivyo ni niona Sholo Mwamba na AY ngoma yao mpya pia ile inaitwa Singeli Michano, na yenyewe pia ilikuwepo hivyo.
Ndio. Ya kurap ya niliita ndio. Ndio, ndio. Singeli michano.
Lakini pia ukirudi nyuma, Singeli ni kama asili yake ni kama watu wengi ambao wanachana vile, kwa sababu ukuta wanapiga freestyle zao zile bwana ni marapa kabisa wale.
Ni rapa kabisa. Ndio maana tukasema si marap tunaweza kuswitch katika aina yote ya muziki. Tukija katika Singeli City, unajua sisi ni Waswahili, si ndio?
Kwa nini kwanza uliamua kuipa jina la Singeli City?
Mji wetu Mji wetu sisi ni wa Kiswahili.
Eh.
Sawa, tumezungukwa na Waswahili.
Mhm.
Kwa hiyo katika mji wetu sisi kuna vitu vingi sana, umeona.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo humu humu kuna wapenda mziki, kuna walokole, kuna wafia dini Waislamu, kuna hivi na kila mtu bado anaishi yale yale maisha ya Kiswahili.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Yani ukiwa unaongea kidogo Kiingereza mtaani watu wanadhani akishaua kwa shida.
Inakuwa kishua huyu.
Kwa hiyo nikaona kwa hii kutokana na maadhi yenyewe ni ya Uswahili, Singeli ni mziki hasa wa mtaani, kwa hiyo nikaamua bora niite Singeli City.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yaani huu ni mji ambao umejawa na watu wa Kiswahili na tunapenda asili yetu, tunapenda mziki wetu.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo acha iwe Singeli City, ni mjumuisho wa kila ladha ya muziki, yani anayependa taarabu, anayependa nini atasikiliza.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa maana nikaita Singeli City.
Okay. Sawa, niliona kule kuna mikwaju kadhaa ambayo ipo mule imesimama.
Naam.
Nataka tujue sasa kutokea hapo. Miezi 10 iliyopita ni miezi mingi sana. Almost tunaukata mwaka sasa kwenye hiyo EP yako.
Mwaka sasa. Yeah.
Wana kitaani wana support au wadau tofauti tofauti, support yake imekuwa vipi baada ya kutoa ile Singeli City EP?
Kiukweli kwanza nilitoa nikiwa Chalinze na kwa producer Siano Mikono.
Mm. Mm.
Baada ya kuitoa kule mapokezi yalikuwa ni makubwa kwa sababu kule nilikuwa mgeni.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wameshtuka, yani huyu nani?
Mm.
Mbona amekuja na mziki tofauti, anatokea mjini.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo mapokezi yangu yalikuwa mazuri mpaka wengine walikuwa na masherehe, napigiwa simu, bwana nyimbo yako inapigwa huko, watu wanacheza bwana.
Mm. Ipigwe huko eh. Eh.
Kwa hiyo nikajisikia faraja sana, lakini kwa huku Dar es Salaam huku kidogo ilikuwa jinsi ya kureach ilikuwa ni ngumu sana.
Mm. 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 Mhm.
Hata ukiangalia streams zake ni chache, ila downloads zake ni nyingi sana, lakini sikuweza kuifanyia promotion kubwa sana kutokana na financial problem.
Yeah. Mm. Mm. Kwa nini labda?
Unajua sisi tunajitahidi kuonesha kipaji chetu, lakini kuna watu bado hawajafikia kujua kwamba mziki ni biashara kubwa sana.
Okay. Mm. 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 Mm.
Unajua leo hii kuna matajiri wakubwa sana unapotaja kitu cha mziki Tanzania hii, walipa kodi wakubwa sana.
Yeah, sure. Eh. Wakubwa, yeah, sure.
Yaani mtu yuko radhi awekeze milioni 20 akafungue duka, wakati mziki milioni 20 project tatu unapata milioni 100 na kuendelea.
Mhm. Yeah, sure, sure.
Ni planning tu. Leo nifanye collab na Rayvanny, kesho na Konde Boy, naweka mikakati mizuri ya promotion, streams zinarudisha pesa.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo support haikuwa kubwa, ila unapokea majibu kwamba mzee tunaelewa, naona wananipa moyo kuendelea kufanya.
Imeitika. Eh. Mm. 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 Bwana sawa. Anaitwa Dampo, anaitwa DOMPA, DOMPA bwana, moja kati ya kijana ambaye kwa sasa pia anafanya vizuri sana, lakini sapoti yako pia ya muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha kazi yake ambayo anaifanya ya muziki inaenda kuwa bora zaidi.
Yeah.
Yeye ni rapa lakini amekuwa akifanya katika miondoko tofauti tofauti. Kama miezi 10 iliyopita aliachia EP yake ambayo ilipokelewa vizuri sana kitaani, akieleza hapa mambo ya downloads yalikuwa yako vizuri sana, na EP yake hiyo ilikuwa inaitwa Singeli City, na mpaka hivi sasa ukiingia kwenye YouTube account yake kwa jina hilo hilo la DOMPA utaikuta imejaa pale tele bwana, na aliachia mikwaju hiyo ikiwa imetulia vizuri sana. Kwa hiyo ni moja kati ya kijana ambaye anahitaji support, lakini pia inahitaji kumfuatilia sana. Bwana, niambie kwa wewe kwa muda huu ambao upo kwenye game, sijajua kwa mpaka hivi sasa si utakuwa una muda gani kwenye game tangu uanze ulivyoingia rasmi?
Yaani kigame rasmi ni muda sana, sababu mimi nimeanza kurap 2004 nikiwa darasa la 7.
Mm. Alonge. Bwana.
Mwalimu wangu anaitwa Mwalimu Lewis pale shule ya msingi Mburahati.
Eh,
Yeye ndo aliniambia akasema, alitunyanyua darasani sababu tulikuwa tunaimba kwenye ngonjera nini.
eh,
Sasa kulikuwa zile labda kuna kuadhimisha malaria nini, masuala ya kuelimisha kuhusu ukimwi.
zile kuna sherehe mbalimbali
Nikawa naandika nyimbo na rap.
wewe ndio mchoraji
Sana miaka hiyo kuimba na biti ilikuwa ngumu, lakini mimi nilikuwa naweza.
bana, darasa la 7.
Piga darasa la 7 2004, piga ni miaka mingapi nyuma, zaidi ya 10 na kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwalimu wangu akanisimamisha darasani akasema, hii ndio talenti yako.
Mm.
Na ni kweli nimekulia kwenye maisha ya mtaani kucheza soka na nini, lakini ilipofikia kipindi cha kusema na rap, yani nakuwa tofauti na wengine wote.
Mm. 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 Mm.
Ndio tukawa tumemaliza mazoezi, mimi nikawa nafanya freestyle mmoja mmoja, namuongelea, wanacheka, tunafurahi.
Mm. Eh, mm.
Tukienda kwenye mechi. Kwa hiyo nikagundua kumbe hiki ndio kitu tofauti ambacho ninacho.
Ndio uko nacho.
Kwa hiyo ni miaka mingi sana pakati, hata kwenye channel yangu kuna mtu alikuwa akiendesha.
Mm.
Bahati mbaya tukapishana kidogo kutokana kuna muda unahitaji kazi iende, yeye hayupo, wewe hujui password na nini.
Mm. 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 Yeah.
Ikafikia stage akafuta content zangu zote na nilikuwa naenda vizuri.
Na kuna vitu kwa kuviweka kwa vya muda kweli.
Ehe, muda mrefu na kuna kipindi nikawa kimya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo channel kama ikawa imepoa, kwa hiyo subscribers wangu wakawa wanifuatilii sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nashukuru ni muda mrefu sana sana, yaani zaidi ya miaka 10 na
Mm. Okay. Hem, niambie sasa katika kipindi hiko mpaka hivi sasa 2022 kama ulivyosema wewe ni muda mrefu sana toka 2004 mpaka hivi sasa, kama ni mtoto amekuwa na amekuwa mkubwa kweli kweli.
kubwa sana, kubwa sana.
Gemu ya muziki wa Bongo Flava unaiona iko vipi na unaiona inakwenda wapi?
Bongo Flava iko juu sana.
Mm.
Yaani I wish, unajua hata ukiangalia sasa hivi hata wasanii wa zamani nao wanarudi.
Mm. Mm.
Mandojo na Domokaya juzi wanaachia Nikupe videos.
Yeah.
Hii nyimbo ina zaidi ya miaka 10 nyuma.
Miaka mingi sana.
Lakini kwa nini wamerudi? Wameona sasa hivi tumereach, watu wameelimika.
Mm.
Mziki umefikia stage ya kwamba kila kitu ni pesa, yani kila unachokigusa ni pesa.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo mziki wetu umekuwa kwa kiasi kikubwa. Hata wenzetu Nigeria wapi wanaamini nyimbo ikihiti Tanzania imehit worldwide.
Mm. Mm. Mm.
Na ni ukweli ambao uko wazi.
Yeah, sure. Mm.
Yaani leo Buga Tanzania hapa kwenye maharusi, kwenye kila kona ndio inapigwa.
Inagongwa tu eh.
Kwa hiyo mziki wetu unakwenda mbali sana na umekuwa biashara kubwa sana.
Mm. Mm.
Yaani inatufanya sisi wengine tusikate tamaa.
Mm.
Ndio maana hata tukiwa katika event au nini tukishika mic mtu anakutafakari, wewe mbona sio underground?
Mm. Mm.
Na mimi niko muda sana, lakini ndio hivyo investment imekuwa ndogo, lakini tunajaribu kuonesha kile ambacho tunacho.
Mm. Mm. Ndo, yeah. Mm.
Yeah.
Eh bana, sawa. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongeleka nchini Tanzania ni baadhi ya marapa wengi sana nchini Tanzania wamekuwa sio watu ambao wamepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo kama ilivyokuwa kwa waimbaji wengine wa nyimbo za Bongo Flava.
Kweli, ndio.
Yaani waimbaji wale wa nyimbo kama wakichukuliwa kina Alikiba, kina Konde Boy, kina Rayvanny wamekuwa wakipiga hatua, lakini marappers wamekuwa nyuma kiasi kwamba hata kutusua zile kusikia wako kwenye machati makubwa makubwa au kusema wawe wajanja sana kwa kufanya ma collaboration imekuwa iko tofauti na wameonekana wako nyuma sana.
Kweli. Ndio.
Kwa experience yako ndogo ambayo uko katika game, unaona marappers wanakwama kwenye nini hasa? Hawaeleweki
Hapana, mimi
au hawaaminiki?
nachokielewa kitu kimoja.
Mm.
Unajua rappers tunasema sisi watu wa hip hop wengi wana misimamo sana.
Mm, mm,
Inapokuja wakati labda kwa nini wengine wanakuwa successful.
mm.
Unajua kuna kauli alisemaga rais mstaafu, asema usipokubali kuliwa kidogo na wewe sasa wewe unataka ule bila kuliwa.
Eh, vya kule
Maana yake kuna wasanii ambao wengine wanakubali tu kwa sababu wanataka watu wawekeze pesa, yeye mradi aende, anakubali tu watu wanawekeza pesa, mwisho wa siku yeye mafanikio yake yanakuwa kimaisha ni madogo, ila kimuziki yanakuwa ni makubwa.
Mm, mm, mm,
Kwa wasanii wengi wanakuwa na misimamo ambayo inawapelekea hivyo, na ndio maana hata uwekezaji watu kidogo wanakuwa nyuma, yani wanahisi kwamba huyu anaweza akawa kama yule.
mm. Nyuma. Mm, mm, mm,
Kwa nini tusidili na watu wanaoimba?
mm.
Lakini ukija kuangalia Marekani, watu wanaofanya vizuri sana kana ni matajiri wakubwa ni marapa.
Marappers lakini ukija kuangalia kwa nchi za Afrika inakuwa tofauti, yani waimbaji ndio wanakuwa na mkwanja mrefu, wana maendeleo makubwa, na ukuta wanamiliki marebo kama hivyo.
Umeona? Kwa hiyo huku Afrika eti waimbaji ndio wanakuwa hivi. Kwanja mrefu, maendeleo makubwa. Kwa lakini chote na yote labda nadhani tu sisi rappers hatujagundua kwamba mziki wetu ni worldwide.
Mm,
Na mziki wa worldwide unataka na lugha.
mm, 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 mm.
Unajua English ni muhimu sana. Shule ni muhimu sana.
Yeah.
Yaani leo nitaimba Kiswahili, mtu ambaye yuko Marekani atastream nyimbo yangu atapenda labda melodies na beat, lakini nilichoimba haelewi.
Anasikiliza, yeah, sure. Yeah. Asikii.
Lakini sisi tunaweza kumsikiliza Lil Wayne anachoimba na tukakielewa.
Mm, mm,
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wabunifu, tufanye kile ambacho kitawafikia walengwa.
mm, mm.
Hata leo Nigeria wamevuka mipaka kwa sababu ya lugha.
Yeah, iko umenikumbusha pia hivi karibuni nilikuwa napitia kuna social media za kule nchini Kenya. Alikuwa anahojiwa Otile Brown, akasema moja kati ya kitu ambacho kinatukwamisha sisi waimbaji kutoka East Africa Akasema ni lugha ambayo tunatumia kuwasilisha maudhui yetu.
Ndio. East Africa. Maudhui
Akasumia mfano, akasema kwa mfano East Africa wengi tunatumia Kiswahili, na hiko Kiswahili mataifa mengi bado hayakijui.
sana.
Na akasema kwenye uwekezaji sio kama hatuwekeze, akasema kwamba tunawekeza kweli kweli, na sasa hivi watu wanalipa, ni video yote anayotaka anaweza akalipa, studio yote ambayo anataka kurekodi anaweza akaingia akarekodi studio hiyo hiyo labda ambayo amerekodi Lil Wayne.
Ni kweli.
Lakini kwa ajili gani hatusui? Kwa sababu tu ya lugha ya Kiswahili. Akasema wa Nigeria wametusua kwa sababu wanatumia lugha yao lugha yao mama kidogo sana, lakini Kiingereza kiko kingi.
Ya ndani Kiingereza kingi.
Kwa hiyo hilo pia nakubali mwanangu. Kwa hiyo tubadilike, tubadilike.
Tubadilike, yani tubadilike sana. Mfano Conboi leo hii labda mpaka anachati na kina Fat Joe kutokana katika maudhui yake amemix lugha.
Fat Joe ya ya amemix sana Kiingereza.
Ina maana hata mtu akiwa amesikia ila Kiswahili Kiingereza anaweza akaambatanisha kwamba huyu jamaa alikuwa anamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo inabidi tujiongeze sana.
Yeah. Bwana sawa, ni moja kati ya ushauri pia mzuri sana kwa waimbaji lakini pia kwa marappers kutoka nchini Tanzania. Bwana, siku 9 zilizopita umeachia kazi yako mpya, video hii.
Ndio.
Inaitwa Basi Timba. Na nilikuwa naitazama na kuipitia mara kwa mara, ipo kwenye maadhi fulani hivi ya Kiswahili sana. Ni kama ile tunaita style gani? Hivi kuna Afropop, rumba fulani hivi, Basi Timba.
Afro pop imechanganyika na rumba.
Moja kati ya video ambayo hivi sasa ukienda ni ya kwanza kabisa pale kwa YouTube channel yako.
Ndio. Ndio.
Tuambie ndani yake maudhui yake ilikuwepo nini? Unamwimbisha mtoto bwana Timba bwana, inakuwaje?
Basi Timba bwana ndo hivyo bwana, kwa una chati tu na mrembo na nini, anakuwa anaogopa ogopa, ambaye njoo nyumbani bwana, kuna wazazi, kuna nini, mtimba nyumbani ili mambo mengine yaende vizuri, unajua.
Okay. Hii ngoma kafanya nani? Siano yule yule au Mubaizo?
Hii alifanya Mobaizo Feeling, Tulifanya ikiwa Mbezi pale.
Okay.
Nyimbo ina miaka miwili mitatu.
Bwana, umekuja kuitoa mwaka huu 2022.
Mwaka huu. Niona ni wakati wake niachie, lakini ilikuwa na miaka mitatu.
Okay.
Yaani audio ilikuwa miaka mitatu na niliachia kwenye albamu yangu 2019. Inaitwa Amen. Basi Timba ni nyimbo namba 13 kama hizo.
Okay. Bana, da. Hongera sana bana. Kwa hiyo mipango sasa hivi iko vipi baada ya Basi Timba?
Nashukuru.
Au bado unasubiri kazi isonge mbele kidogo?
Baada ya wiki kadhaa hapa mbele, siku kadhaa, kuna video nyingine naachia. Pia nipo katika maandalizi sasa ya album. Album yangu ambayo hiyo nimeimba Kiingereza.
Bana.
Nimeimba Kiingereza na mipango ipo katika kuweka stream site za worldwide huko Spotify, Apple Music na nini, kuweza kutafuta zaidi pesa sababu bwana kule wanalipa sana.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo kama tunawekeza nguvu, ndio maana kilio changu sana kupata mtu ambaye indeed anaelewa biashara ya muziki. Unajua kuna watu hawaimbi lakini wanaenjoy sana pesa ya muziki.
Kabisa.
Yaani wanaenjoy sana lakini kupokea wengine wanakuwa wagumu kwa sababu wanaamini biashara yao ile walishikilia inawalipa. Tumekuwa wachoyo kutaka kuinua vipaji vipya, unajua.
Kupeana mashavu.
Hata leo unaniambia mwaka unaisha, niambie underground nani aliyechipukia?
Bado. Unaona wale wale tu hapo ya.
Wale wale. Ina maana kuna watu wameshikilia zile zile tu biashara. Kwa hiyo kuna haja ya watu kugundua siri hii ya biashara huu wa muziki. Yaani muziki umeingiza pato 13% nadhani bajeti iliyopita kule kwenye pato la taifa. Imagine leo mwaka huu wangeibuliwa upcoming 10. Ina maana serikali ilikuwa inavuna kiasi gani zaidi ya hizo, umeona.
Ungepata pato zaidi ya hizo 13%.
Kwa hiyo kuna haja hiyo ya kuweza kutuinua. Tupo, na sio kwamba hakuna wasanii ambao understand au sio wako na passion ya kufanya music, wapo, lakini bado jamaa wako interested. Najiuliza kwa nini sana. Kile ukimfuata mtu anambia, nyinyi ndo wale wale. Ina maana kuna wenzetu waliopita walijaribu.
Waliharibu, kwa hiyo wote mnachukuliwa wale wale.
Kwa wote ndo wale wale, lakini kinachofanya Mungu atatukutanisha na kwa imani, juhudi ndo zinamfanya mtu kuonekana. Kazi yako ndo itajieleza.
Yeah, sure.
Lakini kuna haja hiyo yani ya kuangalia hapo, hata serikali kiushauri tu kwamba wangeunda kamati kama wenzetu wa Kenya, unaona, tuseme Nigeria wana nini wanasema MTV yao wana nini.
Yeah.
Tuzo zimerudi Tanzania, kuna haja ya kuongeza motisha kwenye tuzo, kutengeneza kabisa kwamba hii yani ni sehemu ya music, kwamba mtu ukitoa nyimbo yako pale ndio sehemu ya kwanza kufanya, wanasema yani kui preview, yani kituo cha kwanza kabisa kurusha nyimbo yako wewe ni sehemu fulani na muda fulani, ili mradi kumsaidia mtu kukua.
Mm. Yeah, sure. Mm. Yeah. Kwanza eh, mm, mm.
Kwa maana wanavyokuweka wewe mbele katika taifa kwamba hapa leo Dompa anaachia nyimbo video inapostiwa labda na kituo fulani na Top Plus.
Yeah, sure. Mm, mm, mm,
Top Plus ndio kituo kikuu cha Tanzania kinachoitambua kuhusu muziki.
mm, mm.
Kwa hiyo watu wanakuwa tension kwenye simu zao.
Yeah,
Watanzania milioni 60 wakistreams, Watanzania 50,000 ndani ya dakika umetrend, imekuingizia kitu.
kabisa.
Kwa hiyo kuna mifumo ambayo inahitajika iundwe ili kutusogeza zaidi na kuiongezea serikali pato zuri.
Mm, mm, mm. Mtazamaji ambaye unatazama hivi sasa ni exclusive interview, niko na Dompa tukiwa tunaendelea hapa kuzungumza mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ambaye ndo kwanza umetimba na unatazama, ni moja kati ya rapa ambaye anafanya vizuri hivi sasa, na wimbo wake ambao unafanya vizuri pia unaitwa Basi Timba, ambao hivi sasa pia ametoka kuachia muda si mrefu sana. Video yake utakuja kuicheki baadaye hapa hapa ndani ya Top Plus TV, lakini pia kunako ma YouTube huko tutaruka nayo kama kawaida kwa ajili ya kuhakikisha tunampa shavu mwana bana. Tukiwa tunaelekea ukingoni kumalizia exclusive interview yetu, kuna mambo mengi sana yamefanyika kwenye muziki makubwa, lakini kuna mambo mengine ambayo sio mazuri kabisa na yanahitaji kurekebishwa yakae sawa. Sasa hivi kumekuwa kuna mziki sana wa trendi, umenielewa bwana?
Ndio.
Na moja kati ya vitu ambavyo marapa pia huwa waenjoy ni muziki wa trending, yani kwa maana kwamba kuruka na matukio fulani hivi. Naona waimbaji sana wa nyimbo za waimbaji wa Bongo Flava, kwa hiyo waimbaji ndio wanafanya hivyo, kitokea kitu fulani wanaruka nacho, tofauti na marappers. Lakini marapa pia wamekuwa na staili zao kudisiana nini, japokuwa siku hizi kama kumepungua fulani hivi. Mtu akikuchana wewe unamchana.
Advantage hiyo ni advantage kwangu. Serious.
Ulishawahi kumchana mtu katika mistari yako ambayo umewahi kuandika, yani kidongo kidogo chochote tu, afu ukaona hiki kinamfikia mwana?
Hapana. Katika mistari huko nyuma tushafanya.
Eh, mm, mm,
Ila kwa sasa akitokea tunavaana kweli, kwa sababu ndio itatuletea mashabiki.
eh, okay,
Tutabadilishana mashabiki, watu watasikiliza nini kimefanywa, art gani imetumika, kwa hiyo kitatusaidia pia kutuweka midomoni mwa watu.
eh,
Bwana jamaa, umesikia huko, umesikia?
mm,
Mambo yanaenda kama Moto wa the Future alivyohadisi weupe, akawaambia weupe wa watu wa kina Niki nani, afu jamaa akaja mwamba, inaleta chachu, na hiyo ndo ladha ya hip hop.
okay, eh, weusi, weupe, ya. Alafu baadaye kikosi kazi wakaibuka na wenyewe akasema hayo mm, mm,
Diss tracks ni nzuri sana, zinaamsha.
yeah, sure. Zinamsha game, zinachangamsha.
Zinaamsha.
Sawa. Lakini pia siku hizi kumekuwa kuna aina fulani hivi ambayo kuna baadhi ya waimbaji pia imekuwa au marappers pia imekuwa ikiwaumiza kichwa fulani hivi. Kwa mfano Dompa hapa akatoa ngoma yake alafu isifike hata kwenye trending kwenye YouTube, inakuwa ina let down sana kiasi kwamba anaweza akanyong'onyea na akaanza kufikiria hivi, nifanye chupa gani au nifanye mbinu gani tu mradi kwamba ngoma yangu nikitoa ikae pale kwenye trending, nikute namba 11, nikute namba 1, niwe na mimi na post kiasi hiko. Vipi kwa upande wako? Imekuwa inakupa motisha yoyote ya kufanya vizuri au imekuwa ina let down?
Yaani kwa mimi, kwa sababu naamini bado na wakati mgumu kutengeneza mashabiki, kwa sababu kuaminisha mashabiki inahitaji ufanye kazi nyingi na ziwafikie.
Mm, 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 mm,
Kikweli natamani siku moja niwe hata katika 50 on trend.
mhm. Yeah.
Lakini kinachoniuma zaidi kwamba fans nao wamekuwa watu wa kuchoose, yani wanachagua.
Mm, mm,
Labda uimbe na star, nyimbo yako ndio itaenda.
mm. Ndio.
Kwa hiyo nicho nani ndio nacho kitu kinachoniumiza kichwa, yani kwani lazima niimbe na fulani ndio nipate viewers milioni?
Mm, mm. Eh,
Kwani mziki wangu hawaelewi, unajua.
ndiyo. Eh, eh.
Lakini watu wa karibu na wanaobahatika kusikiliza wanakuwa wanaelewa this man ana talent, ana talent.
Mm, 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 mm,
Lakini kufika pale kwenye trendi, wanafika wao tu, wanafika wao tu.
mm, mm,
Hiyo kinaumiza, let down.
mhm,
Japokuwa mimi na fly nikiachia nyimbo labda nikapata hata views 200 ndani ya siku mbili, Basi kwa level yangu naamini nimeangaliwa.
mm, mm. Eh, Kuna target fulani umeifikia.
Kuna target ninakuwa nimeifikia kwamba katika watu 200 basi nimeondoka na 100 wanakuwa wangu kweli kweli.
Mm. Yeah.
Nikiweka next project wataniangalia tena, ina maana watashawishi na wengine.
Eh. Mhm. Yeah, sure.
Lakini inauma sana. Nadhani siku nikiwa hata kwenye tatu bora nitafanya tafrija. Nitakualika ndugu yangu bwana, njoo bwana.
Bana, aminia bana, aminia bana, inshallah tunaomba iwe hivyo bana.
Amina, amina, amina.
Tunaomba iwe hivyo bana.
Amina sana.
Bana sawa, chochote kile cha kumalizia ndugu yangu kwenye masocial media huko watu wanakupataje pia ili tu Watanzania waruke na wewe pia waendelee kuenjoy muziki mzuri.
Cha kwanza yani ukitoa social media mimi naacha namba yangu ya simu.
Vizuri sana mzee.
Yaani unajua mawasiliano ndio kila kitu.
Mm.
Utanipata katika namba 0653 15 16 46.
Mm. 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 Okay. Mm.
Narudia 0653 15 16 46.
Mm. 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 Mm.
Ukienda pale Instagram andika _Domi Pablo, au hata ukiandika Real Dompa itakuja.
Mm. Okay.
Ukienda Facebook Domi Pablo Machine, Twitter Domi Pablo 1.
Okay. Mm.
Hizo ndo kurasa zangu. YouTube Dompa, ingia pale, subscribe, bonyeza alama ya kengele ni kesi jambo lolote linapofika basi wewe wa kwanza.
Okay. Mm. Bwana utakuwa unapata notification yoyote ile unakuwa wa kwanza bana.
Wa kwanza.
Bwana tuachaje michano gani sasa hivi tukiwa tunayamalizia kwenye exclusive interview hapa? Itakuwa imetisha kweli kweli tupate akapela fulani hivi.
I say sasa unataka unirudishe ni rap old school au new school?
Bwana mimi nataka bwana, kwanza nipe old school kwanza.
Okay.
Nipe old school bwana.
Old school naimba Pablo, ukipenda nite Dimo K, Street girls wana bana bata okay. Sibishani na maboya mina saka pay, kizingua na kutek paka una obey. Yeah, omi, mbona unakataa? Una diso kati mindo shining star. Ha, na kucheka kwa dharau na kupoteza mpaka watu wanakusahau. Unataka beef, mimi nakupotezea. I'm okay, shida zote nazitekea. Mtoto wa kiume maisha kuombea, angalia tu madada watakuzomea. Kitaa wanipendi kisa dada zao, hawajui niko vipi kisa dada zao, hawajui niko vipi wananichukia.
Aha. Mhm. Aha.
Watapata zero mindo nitapata 100.
Mia. Tena kwenye new school sasa.
Kwenye new school wana, yeah.
Kwenye new school bwana.
I'm a boy from ghetto. Kitambo sana nisha seto, nishapitia misoto na kubang bang na watoto. Niko rest, niko moto na wanangu everybody rock. Sifagilii pigo za kisela, onze mishe mimi nasaka hela. You can't believe ukiniona mimi kitana magari makali. Pembeni na mchumba mkali, tazani mapenzi zako tulali yo. Nishavaza kuwa Bill Gates ili niwe ghetto wala naosumbua. Tumesha fight, imejiset, eta different tuna I'm a ghetto boy.
Bana, umetisha sana mwanangu.
Yeah. Bana, nashukuru sana mzee wangu.
Shukrani sana. Tutaendelea kusupport kazi. Mimi nimefurahi pia kumeet na wewe.
Nashukuru sana.
Nafikiri ni kwa mara ya kwanza face to face nini, lakini pia tumekuwa tukichonga sana kwenye masimu nini, kwenye ma social media.
Yeah. Sana sana sana. Mimi nashukuru kwa support yako kwa sababu una deals na vipaji tofauti tofauti, ushauri na nini.
Umetisha sana mwanangu. Yeah, sure.
Nashukuru kwa mwaliko, nashukuru uongozi wa Top Plus. Tunashukuru sana bwana, mtusapoti kama hivi Watanzania wanatuona, wanakuwa wanaelewa kumbe mtaani kuna vipaji ambavyo vinahitaji kunyanyuka.
Okay.
Yeah.
Yeah, sure. Bwana pamoja sana mwanangu.
Nashukuru sana.
Kama kawaida, kama kawa, anasema kazi iendelee bwana.
Bwana.
Endelea kutoa mikwaju ambayo imependeza. Bwana ndio hivyo tumehitimisha hivyo na Pablo. Mimi nikutakia wakati mwema, endelea kuiangalia Top Plus TV kwenye social media huko. Utamit sana na vitu kama hivi ambavyo amevifanya Pablo hapo. Lakini cha muhimu kama alivyosisitiza, endelea kusupport kazi, mwana amekuachia namba hiyo hapo kwa ajili ya kuruka naye, pia itakuwa bomba sana kwenye social media huko, kwenye YouTube. Cha msingi bwana, subscribers ni muhimu sana. Hakikisha unagonga kengele ile pale kwa ajili ya Dom Pap apate vitu vyote vile ambavyo wewe pia una. Lakini pia ushauri, maoni yako pia muhimu sana, ma comment wewe dondosha vile uwezavyo. Mimi nikutakia wakati mwema, enjoy your day, enjoy your life. Hii ni Top Plus TV.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.